Dozen Selection.
Leo nimekudondoshia mtu ambaye sijui, leo nataka nijue DM yake huwa inaingia message ngapi, au sio? Elena Morning akiamka kuna message ngapi za nini here and there na vitu vingine kibao. Mimi Mars, she's in a building right now.
Hi.
Mambo
Poa sana, vipi?
fresh. Watu wanasema watu international kama wewe mko Dar es Salaam na nini, kipare muo mnasahau kabisa.
We, washindaje? Mcheku, na Havache, viko vingi.
Kama una download
Si muda jamani, sijaenda upareni muda sana.
game sasa hivi imekuwa na tuseme imekuwa na wanawake wachache sana ambao wanafanya vizuri, lakini wakati ambao wanafanya vizuri wewe ni mmoja wao ambao wanafanya vizuri. Congratulations on it.
Thank you.
Ushakutana na comment inasema unabebwa na dada yako, yani brand ya sister yako inakubeba.
Yeah, lakini fresh tu kama wanaona hivyo fresh. Lakini wanaojua Mimi Mars ana fight kwa namna yake moja nyingine wana appreciate. Kwa hiyo sina tabu, maana najua wapo wengi.
Back days kulikuwa kuna project inaitwa Mdee Music, au sio? Iliishia gapi ile?
Mdee Music ni label ya mziki na bado ipo, na kuna wasanii watatu ambao Vanessa, mimi na Brian Simba. So bado tunaendelea kupigana, unajua. Yeah.
Kuna sentence ambayo beautiful ladies wanapenda kuitumia sana. Wewe huwezi kuni afford bana. Unanichekija mimi, huwezi kuni afford. Ushakuvimbaga mtu anakuja labda front bana, nataka kukoa Mimi Mars na nini uka.
Kwanza kabisa hamna mtu alionifuata kwa hiyo gia, sijui kwamba anataka kunioa, sijui kwa sababu ana hela. Kwangu mimi nasema hii statement, lakini watu wanaona kama huyu demu anazuga tu, lakini it's not about the money for me, kwa sababu naweza nikazitengeneza mwenyewe nikazipata mwenyewe, kwa sababu ukianza sasa kumtegemea mtu kwa ajili ya hela zake utanyanyasika mpaka ushike adabu. So mimi kuwa na mtu sio kwamba eti nitavimba eti nivimbe kwa sababu ana hela au hana hela au chochote. Mimi ni connection. Tukipata connection nzuri nikakuelewa ukawa na vile vitu vyangu ambavyo mimi navipenda, inawezekana. Vitu kama hivyo.
Leo Dozen Selection tunataka tujue hata vitatu tu hivyo vitu bana, unajua hivyo viwili hivyo vitano achana navyo, nataka vitatu tu kwamba bana hivi vitu hivi mtu akiwa navyo bana Mimi Mars at least anakufikiria.
Uwe na akili, yani uwe mjanja, yani uwe unajituma, uwe yani hata unipe hata na mimi challenge kidogo. Mimi napenda nihisi kama hey, wa hivyo vitu kama hivyo. And then kingine, uwe ni mtu ambayo unafikiria watu, like sio mtu mchoyo, sio mtu mwenye dharau, sio mtu wa kudowngrade watu, ni mtu ambaye unajali watu na una moyo wa kutoa na pia wa kujali watu. Kingine cha tatu, mtu ambaye anachekesha kidogo, sio kaa kimya kimya tu, yani uwe like changamfu, unajua unapiga story, unapatana na kila mtu, vitu kama hivyo.
Hebu tuambie ratiba yako ukiwa home ama uko ghetto kwako, unachapaga wax gani?
Sana sana mimi napenda kudeki chumbani kwangu na kupanga nguo kabatini, maana naona kama dada akinipangia kwanza nachanganyikiwa, maana sijui kitu fulani kiko wapi au nini. Lakini vingine dada anakuja kufanya kama kudeki nyumba nzima, lakini chumbani kwangu nguo zangu kupanga ni vitu ambavyo napenda kufanya sana.
Kuna time inafika unaishiwa kabisa, unampigia Vanessa, wewe aniokoe.
Aya ya daily, Vanessa, Nancy, Gauri, Adam, kaka, yani kila mtu inafika pahala, lakini sio sana. Unakuta labda ikifika pahala labda umecheleweshwa mshahara, kwa unakuta kidogo hapo kuna kukwama, lakini sio sana. Yeah.
Masista kama wewe wana spend sana. Shingapi huwezi kuimaliza mwenyewe, labda umetoka out?
Mpaka nitoe hela mfukoni mwangu mara moja moja sana. Maana unakuta nikitoka out nimetoka na marafiki zangu like, wewe usijali. Unajua kuna wale watu ambao wanapenda wao ndo wa handle bill, kwa hiyo fresh tu. Lakini mimi kama mimi,
Mpare.
mpare mwenzangu sizidishi 150,000. Ni kabisa, yani hivyo.
Ukikutana na msichana mwenye umri kama wako, anasema anatumia 300,000 kwa shopping kwa wiki. Hiyo statement unaichukuliaje?
Do kwa wiki nitamuuliza kwanza anafanya kazi gani. Yani nitaanza tu hapo, maanake wewe kama wewe 300,000 hiyo ni hela mtu unaweza ukatumia hata kwa mwezi kwa kununua vitu vinavyo make sense kabisa vya ndani ya nyumba na transport na kila kitu. Wewe ukisema tu kwa ajili ya muonekano wako tu unatumia 300,000, naomba uwe mjanja kidogo please. Mimi nina nguo ninazivaa hata za miaka 3 iliyopita, miaka 2. Unatafuta tu ile namna ya ni kubadilisha tu. Sio lazima kila siku ununue nguo mpya. Kama una pea zako za jinsi 20, una top zako kama t-shirt nini kadhaa, unabadilisha badilisha labda mara moja moja sana. Yaani mimi mwenyewe kufanya shopping labda ni mara moja ndani ya miezi 2.
So ni watu ile tu kujizoesha, sitaki kuonekana nimerudia nguo. Kwani kurudia nguo kitu gani jamani?
Hatuwezi kumkuta Mimi Mars sehemu gani?
Wow. Sijaulizwa hilo swali. Usimkuta Mimi Mars sehemu gani? Casino maybe? Yeah, nahisi ndo sehemu ambayo sijai kwenda na sitoka kwenda.
Kuna mtu alisema Mimi Mars ni mvivu, anapenda kuandikiwa nyimbo. Mjibu.
Oh, mi sio mvivu, naandika nyimbo zangu mwenyewe, lakini napenda kushirikiana na watu wengine ili kufanya kitu kizuri. Hit songs only. Yeah.
Ushawahi kumsumbua Vanessa Mdee kuandikia track?
Hapana. No, yeye namuombaga tu ushauri kwenye swala la video, lakini kwenye maandishi hapana.
Okay, sawa. Kuna collaboration imetokea labda Tanzania sasa hivi na watu wamependekeza bana Mimi Mars awepo. Na hiyo collab itakutegemea wewe kuchagua washikaji watatu ambao mnaweza kufanya collab kwa urahisi. Ungewachagua washikaji gani?
Nimechagua Motra the Future because naamini kwenye rap ambao ni kama sisi tunaokuja, yuko vizuri sana na ana kitu kikubwa sana. And mwingine ambao angetuboost boost kwa urahisi zaidi naweza nikasema Joh Makini.
Umetoka familia at least Blue Band umeiona tangu uko mdogo, au sio? Okay, so nataka uniambie sasa hivi ushawahi kusota?
Kusota ndo kufanyaje?
Kupitia hard time, yani no, nothing on pocket and then una struggle yani kama mabinti wengine.
Yeah, hiyo tumeshapitia sana. Zamani nilivyokuwa nimehamia Dar, nilivyokuwa nimetoka Arusha. So ilifika kipindi mpaka tukawa hatuna hela hata kununua mkate. Kuna mtu ataniua kwa kutoa hii story, lakini ni swali umeniuliza, na nadhani mara nyingi watu wanadhanigi kwamba sisi ni watu ambao hatujai kupitia shida, labda kwa ajili tunavyojiweka au tunavyojipresent, lakini kila kitu wanachopitia sisi tumeshapitia. So nakumbuka kuna kipindi tulishindwa kabisa hata kuwa na hela kununua mkate.
Unapendeleaga kupika nini faster faster ili watu wale?
Mchuzi wa kuku, wali. Mi ni mtu napenda samaki sana, kwa samaki pia. Music? Yeah. Mwingine tena? Mwingine Conboi. Mwingine tena? Oh my gosh. Najaribu kuwaza watu ambao mionekano yao hata wakivaa. Wow. Nimesahau. Mario.
Kwenye hiyo listi Whozu hayupo kabisa.
Hapana. Hapana, hayupo.
Na zile zinazotembea kwenye Instagram, ni kweli alishawahi kuvuta simu kukupiga bana Mimi Mars bana 1BC bana hapo mimi naona na fiti na nini na nini. Mchongo kama ulishatokea?
Ulitokea lakini tuliumaliza, maana nilimueleza na akaelewa. Sema tu watu wanajuaga kuextend vitu, unajua, lakini tulishaongea tukamaliza ikaisha basi.
Kwa hiyo alivyopiga simu siku hiyo akakwambia bana Mimi Mars mimi naona mimi na wewe tuna match na nini.
Kupiga simu, tulikutana studio. Sio simu, ilikuwa ni studio. Kwa hiyo ilikuwa face to face. Kwa hiyo yani ilikuwa ni rahisi kumwambia sikiliza mwanangu, mimi yani wasanii kidogo hapana, siwezi. So yeah, akaelewa, ni mshikaji wangu sasa hivi, haina noma. Yeah.
Na hii anavyolalamika kwenye media bana, nimemcheck Mimi Mars bana, amenikataa na nini. Inakupaga nguvu kujua kwamba you're so beautiful, kuna watu wanalia nje na nini.
What? Ngoja kwanza, kitu kama hicho hakiwezi kunipa nguvu mimi. You know, hicho ni kitu ambacho wewe mwenyewe unatakiwa uwe nacho, ujiamini basi. So maanake ukisema kwamba isipotokea mtu asije labda akasema, ina maana utajiona wewe mbaya. No.
Kwa sasa hivi kuna matatizo yakitokea kwenye industry, au sio? Wasanii na nini, kunakuwa kuna mvutano sana, si ndio? Na sijai kukuona umeshiriki mjadala wote labda kuchangia labda mawazo na nini. Huo unaogopa?
I feel like kama kuna watu tayari ambao wako juu wameshaongelea hilo swala, yani sana sana labda tunaweza tukasupport kwenye kurepost au vitu kama hivyo, lakini mimi naona mchango wangu ni ule kurepost ili kuzidi kusogeza ile message ili iweze kufika, lakini ile kuchangia eti mimi niandike maneno kwanza sijui ningesemaje, maana unakuta wadau wameshaandika, sasa wewe unaenda kuongea nini? Utakuwa unarudia tu yale yale. Kwa hiyo ni kusaidia tu kusambaza.
Collaboration ambayo umeiwinda tangu umeanza career yako na hujaipata ni ya nani?
Ya Burna Boy bwana we. Mambo ni mengi. Ni noma sana.
Ukifungua asubuhi Updates na nini au uko bored, nani ambaye anakuwekeaga fun? Kwa sababu sasa hivi tumeona comedians wengi wanaposti sana short clips kwenye Instagram na nini kutengeneza na wao trend yao pia, au sio? Watu wengi wakija Dozen Selection lazima watu waambie bana, oya, mimi nikiwa bored natamani kucheka, namtafuta mtu fulani nitacheka vibaya mno. Kwa upande wa Mimi Mars,
Mimi naendaga page ya Timamu TV. Yaani wananifurahishaga sana wale Mr Beneficial, unajua. So mi ndo page yangu nitaenda.
nataka uniambie kitu kimoja ambacho kilikuwa ni yani funny issue cha kuchekesha kidogo, kitu ambacho watu wengi hawajui, even though inawezekana hata sister zako hawajui, lakini leo unashare na watu for the first time.
Kuna story ya kwenye haya magari ya kukodisha nilikuwa nimepanda. Sasa nilivyofikishwa nyumbani, hii story afu sijamwambia mtu, but nilivyofikishwa nyumbani yule jamaa akawa hana change. Kwa nikamwambia sasa mimi bila change vipi inakuaje mwanangu? Nikamwambia ah, sister unanizingua ni akaanza kuondoka. Kwa hiyo nikabidi nifungue mlango niruke nje ya gari wakati linatembea. Kwangu mimi niliona funny, maana nilisema da, yani kitu cha kijinga sana. Wengine wanaweza kaona ni hatari, lakini mi kwangu nilikaa pale chini kwanza nikacheka, nikasema da, leo nimeruka nje ya gari nasogea, naonaga kwenye movie tu, lakini ndio hivyo ikawa imenitokea.
Tokeaga ukatifuana wewe na sister yako, labda wewe na Vanessa mkaletiana maneno sana mpaka mkanuniana.
Hivyo ni vitu vya kawaida vinatokeaga nyumbani, unajua vitu vidogo viwili vitatu, lakini ya, tangia kila mtu ameanza kukaa kwake, hapana.
Na EP yako inafanyaje sasa hii?
Iko poa, nashukuru watu wameipokea, inafanya vizuri and nimeona kuna challenge zinapita, ni video ipi itatoka ya kwanza kati ya zile nyimbo 6, so sijui tutaona, lakini imeenda vizuri, nashukuru Mungu, inafanya vizuri, imevuka vuka, nimeweza kuipeleka nje ya Tanzania pia, so
Umesema kuna nyimbo 6 au sio? Kuna mtu anaitwa Kagwe Mungai. Huyu jamaa ni nani?
ni msanii kutoka Kenya, anafanya vizuri sana na ni msanii ambao nimekuwa nikimfuatilia sana yeye pamoja na msanii mwingine anaitwa Fena. Kwa hiyo nilivyofikiria kufanya EP yangu nikasema nahitaji kuweka hata mtu wa nje. Kwa hiyo nikawaza mtu gani ambao nimependa naye kufanya kazi na najua mtu ambao anaweza akamcontact. Kwa hiyo ndo nikamchagua Kagwe Mungai, na alivyocontactiwa yani akakubali. Saa hiyo hiyo tena yeye ndo alituma beat, yeye ndo katengeneza beat ya One Night. Nikaandika, nikaingiza maneno yangu, nikamtumia, shughuli kaisha.